Nimetoka kule Ingo, kule Kakamega, kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi huyu Kalonzo, sisi Waluhya tunampatia heshima mingi. Wakati Kenya ilikuwa inataka kuungua in 2007, huyu Kalonzo ndio alikuja akaokoa Mwai Kibaki. In 2013 and 2017 and 2022, huyu Kalonzo alisimama na Raila bako kwa bako. Lakini shida ni kwamba Raila akishapata, akiingia kwa handshake, anasahau huyu Kalonzo Musyoka. Sisi leo tumekuja kutafuta Kalonzo Musyoka. Tunataka 2027 tufunike yeye aibu, tumregeshe pia yeye shukrani, atuongoze sisi. Wangapi wanasema kwamba sisi tufanye kazi na Kalonzo Musyoka? Jambo la pili na la mwisho, mimi nataka kuchukua fursa hii kushukuru wabunge wa Wiper. Hawa wabunge wamesimama kidete wakati party leader wetu Rigathi Gachagua alikuwa anafukuzwa kwa ofisi. Ni wabunge wa Kamba peke yao walisimama na Rigathi Gachagua. Sisi kama chama cha DCP tumekuja kusema asante sana. Na jana William Ruto alileta budget katika bunge. Hiyo budget wameweka maendeleo imeenda kwao na kwa kina Raila. Wakaita wabunge wa Wiper ati wawapatie pesa kidogo wapitishe budget. Hawa wabunge wakaambia Kasongo hawataki pesa yao mpaka maendeleo ikuje hapa Ukambani. Hawa wabunge ni wa heshima. Lakini vile nilikuwa naingia hapa nimeuliza Mheshimiwa Kalonzo, hapa ndio kwa ule mbunge alifukuza Riggy G? Ati wanasema ati nyinyi ndio mlituma yeye. Ah, sio nyinyi bana. Sio nyinyi mlituma yeye. Sasa nataka nikiita jina ya huyo mbunge mnasema one term. Mutuse! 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 Ati Mutuse anasema, are you with us? Anasema yes, I am with us. So sisi tunashukuru Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa Kalonzo wanafanya kazi pamoja. Ruto one term.
Thank you.
Ruto.
One time.
Asante sana.
Hapa niko na msichana mdogo. Huyu msichana anatoka pale Kirinyaga, anakamua simba na hachezi na mtu.
Yule ndiye
Gen Z mpo? Huyu msichana sijapeana, nimpatie namba yake, nimpatie namba yake. Anaitwa Gacheri, mpigie makofi.
Harambee! Harambee! Watu wa Kibwezi hamjambo? Majenzi mpo? Hii serikali tarehe 25 mwezi wa Juni 2024 wameua vijana wetu, hawajaua? Wameua vijana wetu, hawajaua? Sisi tunawaambia ya kwamba waliua vijana wetu. They have also robbed us of our present, lakini future yetu hatuwezi wakubalisha. Tunawaambia ya kwamba 9th of August 2027 tutahakikisha ya kwamba wameenda wapi?
nyumbani.
Wameenda wapi? Na wajue ya kwamba true power belongs to the people of Kenya.
Thank you.
Asanteni sana. Namba ni 0711.
Thank you. Thank you.
Haya.
Asante. Hiyo namba ni bandia hiyo. Basi nitawapatia ndugu yetu Eugene Wamalwa.